Nimshukuru sana katibu wetu mkuu kwa kweli, kwa Arusha huyu ambaye tuko naye hapa katika shughuli zote za jumuiya hapa hakuonyesha kama yeye ni katibu mkuu. Yaani, na hiyo ni sifa moja nzuri sana kwa kiongozi mkubwa. Alionyesha kama na yeye ni mjumbe tu wa hapa Arusha katika utendaji wake na katika kufanya kazi kwake. Maana lao angechukua kile cheo chake cha kwamba yeye ni wa taifa, ilikuwa akaya anapiga simu kuulizia hapo mnaendaje, kwa nini vile, lakini yeye hakufanya vile. Alijitoa moja kwa moja. Lazima tumshangilieni, tumpeni makofi yake. Lakini najua maelekezo yote alikuwa akiyafanya ni kutekeleza maelekezo ya mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Alhaji Sheikh Musa Salum, kwa sababu hakufanya ila alikuwa kila hatua anawasiliana naye na anapewa maelekezo, nenda hivi. Na kama mnavyomjua mwenyekiti alivyo, kwamba kazi yake huwa halali ni kufuatilia. Yaani usiku na mchana yeye atapiga simu hata kama ni usiku wa manane, kutaka kujua jambo linaendaje, kwa nini hapo kumekaaje, hebu niambieni, fanyeni hivi. Kwa hiyo na katibu wetu bila kiigizi chochote alikuwa akitekeleza maelekezo hayo na kufanya kazi kwa moyo wake wote hadi kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Lakini nisiwasahau viongozi wa mkoa wa Arusha, kwa kweli wamefanya kazi kubwa zaidi. Nisisahau zile kamati, zimefanya kazi hata pale ambapo sisi viongozi tumekuwa na dharura za kutosha, lakini wajumbe zile kamati hawakulala, waliendelea kufanya kazi zao kuhakikisha kwamba chombo ni chetu. Na hii ndivyo inavyotakikana. Jambo ukishaliweka moyoni na wakaona ni la kwako, basi wakati wote husubiri kwamba mpaka awe nani, unafanya. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Na kwa imani hiyo kwamba tumeonyesha kweli mkoa wetu na nguvu. Siku ile umma uliofurika na mwingine umezuiliwa, alafu ni siku ya kazi. Maana bora ingelikuwa siku zile za mapumziko tuseme ndio maana, lakini ile ilikuwa ni siku ya nini? Mimi mwenyewe nahudhuria vikao vya vikubwa kabisa vinavyofanyika pale kila wakati, viongozi wakubwa, hata mheshimiwa makamu wa rais nani, lakini sijawahi kuona kikao kilichojaza watu mpaka watu wamekaa kwenye zile njia, alafu na watu wengine wamezuiliwa nje, wamekuwa sasa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kwa kweli tumefaulu kwa nguvu sana hapa kwetu Arusha. Mpaka nilikuwa hapa na nagombezwa hata na katibu wangu wa wilaya wa JMAT, ananiambia bwana, hata mimi nimekaa chini kabisa kule. Nikamwambia sasa hii ndo neema, ndio kuonyesha kwamba jambo letu lilivyo, kwamba kweli tumekuwa, kwa sababu ili uonyeshe umekuwa lazima kuwa na hali kama ile. Kwa hiyo na yeye akafurahi akasema bwana, lakini kwa kweli jambo letu lilikuwa zuri, hata kama mtu umekaa chini wala hulalamiki umekaa chini. Umekaa kwenye vumbi lakini hulalamiki umekaa kwenye vumbi kwa sababu ya jambo lilivyokuwa zuri. Nimshukuru tena mara nyingine kiongozi wetu huyu wa kitaifa tulionaye mkoani, na nimpongeze kwanza kupata ofisi. Mimi najua ile ndio ofisi ya mkoa ile. Ile ni ya taifa lakini ni ya mkoa. Tena mahala pazito huko. Lakini ninavyojua hata hapa yeye ndio alifanya mahangaiko kutafuta ofisi hii, lakini bado ofisi yetu tunatumia mkoa. Yeye anatumia siku zile tu ambazo lakini sana sana sisi ndio tunatumia. Jamani, hata vikao vyetu vya mikoa vyote zimefanyikia hapo na si ndio vinavyofanyikia. Kwa hiyo tunajua hata ile ya kule iliyopatikana ni ya mkoa, ni ya katibu wetu mkuu, lakini ya mkoa. Kwa hiyo tunafurahi na kumpongeza sana, lakini nitamkaribisha ndugu yetu James atoe taarifa kwa sababu ya zile kamati zetu, na baada ya hapo nitamuomba atamkaribisha katibu wetu mkuu sasa azungumze na sisi. Ni kikao kidogo sana, wala hakina nani urefu wowote, kwa sababu ya leo siku ya Ijumaa watu wengi watakwenda msikitini. Bwana James, nikukaribisha sasa uendelee.
Kuna wakati ulikuwa unafika ukimwangalia mwenzako ni kama amechoka na mwingine hivi na vile, lakini kwa kweli Pongeze sana mwenyekiti wetu wa JMAT Taifa pamoja na katibu wetu. Vikao vyetu vya mwisho ambavyo tulivifanya vilituongezea nguvu, hamasa na moyo wa kuendelea kulifanya jambo hili hakikisha na kwenda kulihitimisha kwa njia ambayo Mungu ameitaka yeye ifanyike na imefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Binafsi naridhika sana kwa kazi ambayo mmeifanya kwa pamoja. Ndugu zangu, tulikuwa na matayarisho yasiyopungua miezi 6 kabla kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Na kuelekea jambo hili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, uongozi wa mkoa ilitengeneza kamati maalum, lakini baadaye kamati ndogo ndogo zikatengeneza bajeti na baadaye kamati maalum, na baadaye sasa tukawa na timu ya kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanyika. Kwa kweli, wakati tunasema jambo hili lifanyike, hatukuwa na bajeti wala kiwango chochote cha pesa cha kufanikisha. Lakini bado naendelea kumshukuru sana na kushukuru uongozi wetu wa JMAT Taifa, mkoa, wilaya pamoja na kamati zote kwa namna jitihada zimefanyika. Sasa katika maombi yetu, lakini pia namna yote ambayo imefanyika, wadau mbalimbali, taasisi zimetuwezesha ni kama ifuatavyo. Naomba nizungumze kuhusiana na mapato kisha tutazungumza kuhusiana na matumizi. Moja, tuna mdau anaitwa Elias alituwezesha shilingi milioni 3. Makofi hayatoshi jamani, mtu tu akatoa milioni 3. Lakini vile vile mbunge wetu wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo ametoa shilingi milioni 1. Alkadhalika mbunge wa Arumeru Mashariki yeye ametoa shilingi 200,000. Lakini kwa nafasi ya kipekee na upendo mkubwa tumshukuru ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, yeye alitoa shilingi milioni 7. Tunao wadau wengine wadogo wadogo, inawezekana kwa namna nyingine ama namna moja ama nyingine hawakuwa hatujawataja, lakini kuna kiwango cha shilingi 800,000 imetoka hapa na pale ambacho wameweza kutuchangia. Kwa jumla tuna milioni 12,600,000. Tunawashukuru sana wadau hawa, lakini wako wadau waliotuwezesha vitu. Tusisahau tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha kwa nafasi ya kipekee, pamoja na kwamba yeye alitoa ofisi siku hii ya maadhimisho, ambayo ni jambo kubwa sana kutoa ofisi katika mazingira yale ya AICC, lakini yeye pia ndio aliotuwezesha kupata ukumbi ama eneo wa kufanyia jambo hili ambalo lilifanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunampongeza na sisi kama JMAT tunaahidi kuendelea kushirikiana naye ili kuweza kufanikisha mambo na maendeleo ya mkoa wetu wa Arusha. Katika matumizi yetu sasa, tunayo matumizi ambayo tumeyafanya kuanzia siku ya uzinduzi, ambayo siku ya uzinduzi tulitumia shilingi milioni 7,600,000. Katika siku hii ya uzinduzi tuwashukuru wadau mbalimbali ambao walijitolea damu kule A to Z. Tuwashukuru wale ambao walikwenda walitupa miti kama meya wa jiji la Arusha kufanikisha jambo hili. Mheshimiwa Maximilian Irange amefanya kazi kubwa, alitupa miti 1000 na sasa mji wetu unaendelea kung'ara. Mwenyezi Mungu atujalia mvua iendelee kukua. Lakini yako mambo ambayo yalifanyika kwa maana ya kuna chai ya vikao ambayo imefanyika mara kwa mara, nauli za wajumbe pamoja na chakula cha viongozi ndio inajumuisha shilingi milioni 7,800,000 na usafiri wa miti hapa na pale na vitu kama hivyo. Pamoja na hayo, tuna siku ya utalii day. Hizi siku zilikuwa za mfululizo. Nichukue nafasi hii kushukuru sana wadau ambao walituwezesha kufanya jambo hili. Kama tusingeweza kupata watu wa kutushika mkono hapa, tulikuwa tuna jumla ya kutumia shilingi karibuni milioni 28. Ndio bajeti yetu ilivyokuwa inasema mwanzo. Lakini tumetumia shilingi milioni 2,600,000 kwa ajili tu ya mambo ambayo yamefanyika, yakiwemo mafuta ya magari, posho za madereva, waandishi wa habari, vyakula kwa ajili yetu sisi, lakini pia na usafiri wa hapa na pale kuhakikisha kwamba tunawezesha jambo hili, milioni 2,600,000. Lakini vile vile magari haya pamoja na wadau waliotupa, lakini mwanzo tulikuwa tunategemea tupate magari 25.
Bahati mbaya sana kutokana na ugeni mwingi, na hii ni high season kama ambavyo tumekuwa tukifika, tulifika mahali tukaona kweli tumekwama. Kwa hiyo tulichukua jukumu la kuhakikisha kwamba hatukwami katika siku hii, kwa sababu tunafahamu nia ya dhati na namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutangaza utalii wa nchi yetu, na sisi kama watu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani tulikuwa tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunamsapoti rais wetu na tulifanikisha jambo hili. Basi katibu wetu wa mkoa Sheikh Ayub Hussein pamoja na Bwana James Leonard ambaye ni mimi hapa, mwenyekiti wetu wa kamati ambaye pia ni Mzee Amani, Dr. Amani Lukumai, yeye ni afisa idara ya utalii kama ambavyo na mimi ni afisa idara ya utalii taifa. Tuliamua kuingia na kuhakikisha kwamba tunafanikisha jambo hili, na tulifanikisha kupata haya magari na kwa gharama hizi ambazo ziko ndogo. Jambo hili limekuwa ni jambo ambalo ukimwambia mtu wa kawaida, mzunguko tuliofanya kwa siku hizi mbili ni mzunguko wa kufika karibu Tanga na kurudi, kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo namshukuru sana katibu wetu wa mkoa kwenye hili kwa kazi kubwa aliyoifanya kuwezesha upatikanaji wa haya magari. Siku ya Maridhiano Day ambayo ni tarehe 25, siku hii ambayo kama niseme ilikuwa ni siku kubwa, siku nzuri, siku ambayo tukutegemea kama ukumbi utajaa vile, lakini kwa kweli Mungu alituwezesha watu paka wakamwagika na wengine walizuiwa nje kuingia kutokana na masuala ya kiusalama. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa jitihada nyingi ambazo mmefanya. Kamati ama idara yetu ya itifaki imefanya kazi kubwa sana kushirikiana na taifa, lakini kamati ya chakula, kaka yangu pale Hashim Kitumbo pamoja na mama yangu Fatna Golaya pamoja na mama yangu Liza wamefanya wa ukumbi, ilifanyika kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba watu hawa wanakula chakula na wote walipata chakula, hakuna mtu aliondoka bila kula, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na walifurahi chakula pamoja na maji ya kunywa. Kila kilichofanyika hapa ni mkono wa Mungu tu, vinginevyo sisi tunge. Kwa hiyo hatuna cha kusema, tunashukuruana kwa sababu ya jitihada zetu, lakini mkono wa Mungu yeye ndo anapaswa kushukuriwa sana kwa sifa na utukufu wake kwenye jambo hili. Ndugu zangu, jumla kuu ya haya matumizi milioni 19,700,000, lakini alikadhalika yapo madeni kama unafahamu kutokana na kazi hii. Ofisi ya mwenyekiti taifa pamoja na ofisi ya katibu mkuu imefanya kazi kubwa sana. Yako mengine ya usafiri wa hapa na pale ambayo mengine wameyabeba, wengine wadau wengine, lakini hapa ndipo ambapo tumefika. Lakini jambo limeonekana limefanyika na limefanyika kwa kiwango kikubwa ambacho hata likija tena lingine naamini tunaweza kufanya kwa kiwango zaidi ya kile ambacho tumekifanya. Sasa kwa wakati huu nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu wetu mkuu taifa Dr. Askofu Israel Gabriel Maasa kwa ajili ya kusema na sisi juu ya jambo hili. Mheshimiwa Baba Askofu, karibu sana.
Waheshimiwa viongozi wa wilaya mlioko hapa, askofu rafiki yangu na viongozi wote, idara ya kamati ya itifaki na wale wana michezo wenzetu ambao walitufanikishia jambo letu likawa zuri. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Ndugu zangu, niungane na salamu za mwenyekiti wetu hapa, mzee wetu Daktari Amani Lukumai, pamoja na salamu za makamu mwenyekiti wetu wa mkoa Sheikh Hussein Njunje, pamoja na taarifa ambayo tumesomewa na ndugu yetu James ya namna ambavyo tumefanikisha jambo letu. Mimi niseme hiyo ni taarifa ya mkoa wetu wa Arusha, na nichukue nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti wetu taifa Sheikh Daktari Musa Salum, lakini pia kwa niaba ya mlezi wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pinda, Mama Anna Makinda mjumbe wa kamati ya maadili, ambao walikuwepo katika jambo letu. Kuwapongezeni sana mkoa wa Arusha kwa kufanikisha jambo lenu. Ndugu zangu, jambo hili Pamoja na kwamba watu wengi kutoka mikoani wamekuja na wakatusaidia, lakini kama wasingewakuta ninyi wana Arusha mko imara, wasingelipata mahali pa kupitia. Nipongeze uongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Arusha, Mchungaji Obadia Jackson, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, makamu wake Shehe Twaha, lakini katibu wetu wa mkoa ambaye ndiye katibu wa BAKWATA pia Shehe Banka, naibu katibu mweka hazina wilaya, kwa jinsi ambavyo mumeonyesha mshikamano mzuri, mshikamano wa viongozi wa wilaya ya Arusha, Jumuiya ya Maridhiano na Amani na uongozi wa mkoa umekuwa kapu la kupokea baraka zote kutoka serikalini na kutoka mikoani, na mkakutwa ninyi mmekaa mkao ambao watu wanaweza wakaungana na ninyi wakafanikisha jambo. Niwapongezeni sana ndugu zangu. Ndugu zangu, taarifa ya kitaifa tunayo ambayo itasomwa kwenye kamati kuu kwa wakati wake, lakini taarifa yenu hii ya mkoa na mimi nimeipokea na nitachapiwa vizuri baadaye, na kwenye kamati kuu nitakuwa nimeitoa. Lakini niwapongeze wale wajumbe wa kamati mbalimbali kwa jinsi ambavyo mmejitoa na zaidi ya kujitoa. Ndugu yangu James, kama ambavyo wao wananisema mi nimecheza namba zote, lakini James alicheza namba zote sana pia. Mheshimiwa Daktari Lukumai, nikupongeze sana, umecheza namba zote. Sadiki umecheza namba zote. Katibu umecheza, baba askofu mmecheza, mama mmecheza namba zote, na ndio jambo letu likafanikiwa. Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi ya kusema leo. Mimi nimekuja tu kumwakilisha mwenyekiti wetu taifa Shehe Daktari Musa Salum kwa sababu ya kuambieni ongereni mkoa wa Arusha, ongereni wana JMAT Arusha kwa sababu ya kufanikisha jambo lenu. Nashukuru kwa shukurani ambazo mmezitoa, kwanza kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Daktari kwa kutupenda. Yule mama kwa moyo wake wote ni mwana maridhiano, kwa moyo wake wote, na sio wakati tu akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni mama wa maridhiano katika maeneo mbalimbali. Tumpe makofi yake, tumpe maua yake. Lakini pia makamu wa rais, kama ambavyo mliona pale katika mkutano, makamu wa rais kwa nyakati mbalimbali amekuwa kwenye chombo chetu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, kama mlivyosikia akisoma taarifa kwamba ametuchangia shilingi milioni 7 kwa sababu ya kufanikisha jambo letu. Milioni 7 sio hela kidogo, sio nyingi, lakini sio kidogo. Na mimi na mwenyekiti wetu taifa tumeona pia tuwe wazi kwenu, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema wamechangia. Sasa tusingelitaka ninyi msijue kiwango ambacho kimechangiwa katika bajeti yetu ambayo tulikuwa tunayo. Lakini tuna wadau wengi ambao kwa kweli wametusaidia kuanzia wakati wa uzinduzi mpaka kufikia Maridhiano Day. Ndugu zangu, bajeti yetu tulioisoma tusingeliweza kumtaja mmoja mmoja ambao wametusaidia. Tunaye yule ni mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Arumeru ametuchangia shilingi 500,000. Huyo si wa kumpigia makofi rafiki zangu. Mwenzetu mzee Njarita, Yahaya Njarita ametuchangia shilingi 500,000. Tuna watu wametuchangia wengine hata 100,000 hata 200,000, tusingeliweza kuweka hivi. Lakini ndugu zangu niseme hivi, jambo letu hili lilikuwa kubwa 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 kiasi kwamba hata fedha tulizoziandika hapa hazilingani na ukubwa wa jambo letu. Kuna watu ambao wamejitoa wakafanya. Daktari hapa Lukumai amepambana na Wamasai wenzake Juzi wakati tumekwama kabisa, akatuletea ng'ombe mmoja. Alipotuletea ng'ombe mmoja, nilimwambia mpe James. James alipopokea mara moja ikaingizwa kwenye chakula, na tayari tulishatoa ng'ombe mwingine ambaye tumepewa na rafiki yetu Bilionea Sanuni. Bilionea Sanuni ametupa ng'ombe mmoja ambaye ndiye tulimweka kwenye chakula. Yeah. Na mwenzetu Baba King na yeye ametupa ng'ombe mmoja. Sasa katika watu kama hao wametusaidia, utaona jambo limefanikiwa sana, lakini kwa sababu ya watu wameshika, wameshika, wameshika kidogo kidogo. Ndugu zangu, sina mengi ya kusema zaidi ya kuwapongeza na kwamba tumeendelea vizuri tukilinda jambo kubwa sana. Kila wakati nilikuwa namwambia James, tuhakikishe tunalinda JMAT Arusha baada ya Maridhiano Day. Huo umekuwa wimbo wangu sana, kwamba baada ya Maridhiano Day tuwe tuna uwezo wa kukutana hivi kama tulivyokutana. Wako baadhi ya watu ambao wametulaumu. Bwana James, nashukuru mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Arusha yuko hapa. Hebu msimame viongozi, mwenyekiti, katibu, naibu katibu, hawa ndio viongozi wetu. Ndio viongozi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Arusha. Makamu hayupo, ameomba udhuru, na mweka hazina pia. Mkae. Nimelinda sana kwamba kuna Jumuiya ya Maridhiano na Amani baada ya Maridhiano Day. Kila wakati nimekuwa nikilinda nisikwazane na James, nisikwazane na Shehe, nisikwazane na mzee, nisikwazane na mama, nisikwazane na yule. Kwa sababu gani? Ninajua kuna maisha baada ya Maridhiano Day. Ninyi bado ni ndugu zangu. Pale ambapo mimi pia nimewakasirisha kidogo, kwa kwanza sio rahisi, lakini nimewakasirisha kidogo. Si dawa tu ni kusameana ndugu zangu, lakini nimejitahidi kwa namna zote kuhakikisha kwamba mimi na mwenyekiti wangu taifa, mimi pamoja na viongozi wenzangu tunailinda Arusha kwa sababu kuna kesho baada ya Maridhiano Day. Ndugu zangu, naomba niseme hivi, mimi nimekuja hapa kwa mambo mawili matatu. Kwanza kabisa kuwapongezeni. Tulitaka tuitishe mkutano wiki ijayo, lakini tukaona hatutaweza kwa sababu wenzetu Waislamu watakuwa wameanza mfungo wa Ramadhani. Tukaona hatutaweza. Lakini tukaona pia na mwenyekiti wenu wa mkoa Shehe Injunje, katibu Shehe Ayubu, Askofu Stanley Hotai, tukaona hapana, tusinyamaze kimya. Wale wachezaji walifanya kazi nzuri, walikuja kule wakakuta na chakula imeisha. Mimi nikamwambia kiongozi hapa, naomba waambie ndugu zangu, ninatambua kwamba wamefanya kazi nzuri, lakini chakula hawajala. Maana kiongozi mkubwa kule tu kuwatamkia wenzio kwamba ninatambua dhiki mlionayo, hilo ni neno la faraja sana. Biblia ya mchungaji Shauri pale inanifundisha kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, anasema naijua dhiki ulionayo. Sasa hilo neno tu naijua dhiki ulionayo ni faraja kubwa. Sheikh Mufti leo akakwambia tu, Sheikh wa wilaya, najua tabu ulizonazo hapo wilayani, lakini niko pamoja na wewe. Utajisikiaje Sheikh? Utasikia mashallah. Kwa hiyo ndugu zangu, niliwaambia wachezaji, ninaomba nitawaita tuje tunywe chai pamoja kwa niaba ya mwenyekiti wetu taifa Sheikh Daktari Musa Salum, ambaye alipenda apate chakula pamoja na ninyi, anywe chai pamoja na ninyi, lakini hakuweza kwa sababu ya majukumu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Mheshimiwa Daktari, mwenyekiti wetu wa kamati ya bajeti, kwa sababu ya kuwapongeza hawa wenzetu na kujipongeza sisi. Sasa nikuombeni mtusaidie shehe, mtusaidie askofu, kwa wale ambao hawajaweza kuwepo leo, ili tusiamshiane lawama hata kwenye vikao. Kwani bwana nani, tulikuwa tunakuja wote? Sio kila siku tulikuwa tunafanyeje? Tunakuja wote. Kwa hiyo ninaomba tuilinde maridhiano yetu kwa wivu mkubwa sana. Wako watakaosema kwamba mbona sisi hatukuwepo. Hata kwenye vikao tuyatazame yaliyo mbele. Yaliyo mbele yanafurahisha kuliko yaliyopita. Tuko pamoja ndugu zangu.
Kwa hiyo ninaomba siku ya leo kwa niaba ya mwenyekiti wetu taifa Shehe Daktari Musa Salum, mimi Shehe ni kukabidhi shilingi 500,000 kwa sababu ya hii chakula yetu ya leo na kwa sababu ya nauli kidogo kwa ajili ya wajumbe. Mtashirikiana na kiongozi hapa, mimi niwapatie ninyi wawili shilingi 500,000. Mlipe hii chai yetu hapa, inaibaki wapeni hata nauli kidogo kidogo. Huu ni mkono wa mwenyekiti wetu taifa, simpokee bwana. Hii ni shilingi 500,000 mwenyekiti ametoa kwa kuipongeza timu yetu kwa ushindi mkubwa, lakini kwa chai kidogo kwa sababu ya kikao chetu hiki. Asante sana bwana. Asante sana. Mtapangilia ninyi wenyewe, hatutaingilia.